Hapa kuna hoja nyingine nimsikia. Ni asubuhi. Anazungumza Stephane Aziz Ki Magician.
Yes.
Sikiliza. Sikiliza. Sasa hivi ukisema
Amefeli.
takuja hapo. Swali jepesi ya kujiuliza. Wydad Casablanca ameshika nafasi ya ngapi ligi ya kwao? Nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu anaenda kombe gani?
Shirikisho.
Nakuuliza we, kati ya klabu bingwa na shirikisho ipi kombe kubwa?
Klabu bingwa.
Kwa Stephane Aziz Ki akija nyumbani kucheza klabu bingwa na kombe la shirikisho, ipi kombe kubwa kwake yeye?
Klabu bingwa ndio kombe kubwa.
Ndio maana tukasema Wydad ni ndogo mbele ya Yanga Sports Club.
Wydad?
Ndio, Wydad Casablanca mbele ya Yanga Sports ni timu ndogo kwa sababu ndani ya miaka mitatu hajashiriki mashindano ya kimataifa. Mwaka huu ndo anaenda ameshika nafasi ya tatu ligi ya Morocco, ndo anaenda kwenye kombe la shirikisho.
Mwalimu unazungumzia
Wachezaji wakubwa, sikiliza mdogo wangu Salome, relax. Wachezaji wakubwa duniani ndoto zao ni kucheza mashindano makubwa.
Ligi ya mabingwa.
Mabingwa Cristiano Ronaldo yule Manchester United kuachia kombe la Europa aliamua kuondoka kwenda Juventus kwa ajili ya kucheza UEFA Champions League. Kwa sababu anataka mashindano makubwa. Wydad Casablanca leo na shirikisho ulinganishe na Yanga ambayo ni kabingwa barani Afrika. Wydad Casablanca leo hii ambayo nafasi ya tatu unalinganisha na Yanga imechukua vikombe vitano, ndio timu bora duniani. Wao utakuwa ni mwenda wazimu. Kwa Stephane Aziz Ki akija nyumbani, maana yake amekuja kuna daraja yake kubwa. Wydad Casablanca daraja yake ni dogo, ni timu ndogo Afrika kwa sasa, kwa sababu unashiriki mashindano madogo, imestruggle ndani ya miaka mitatu, hajashiriki mashindano yoyote. Umeelewa? Ndio maana tukasema shirikisho halina maana yoyote. Ndio maana leo ukaona mashabiki wa Simba wanalilia kwenda wapi? Kwenda sitamani kwenda shirikisho.
Level ndogo hii.
Level ndogo. Na CAF wameshasema shirikisho ni timu ambazo zimefeli. Stephane Aziz Ki leo kwa daraja lake acheze timu ambayo mashindano ya kufeli.
Shirikisho.
Shirikisho. Yaani daraja Stephane Aziz Ki, Mamelodi kwa uwanja wa Koo Lotus Afrika Kusini waligeuza pale, wanalia watoto na kina mama kwa ajili ya goli la Stephane Aziz Ki. Kuna kabingwa barani Afrika anafunga goli. Yaani ubora wa Stephane Aziz Ki, tuache kuona kuna kabingwa, tuone kuna shirikisho watu waliofeli. Wakutana kina Costi. Hawa kina Simba wakutana na shirikisho kule kweli? Kweli?
Hatari.
Stephane Aziz Ki akija nyumbani maana yake amekuja kuna timu kubwa kwenye mashindano makubwa. Kwani Wydad Casablanca na Yanga naye mwenye makombe mengi? Sisi ni timu ya pili Afrika nyuma National. National na kombe ndio National na kombe 117, Yanga na makombe 92.
Makombe mengi.
Baada ya kutoka sisi anafuata St George ya Ethiopia. Yaani timu ya nafasi ya pili yenye makombe mengi Afrika asicheze aende kuna timu ambayo ina vikombe si 10, 15. Kwa Stephane Aziz Ki daraja lake na ameumwa. Jambo la pili ukazungumza. Ameenda katika FIFA Club World Cup matches.
Tatu.
Wewe mchezaji mkubwa utapewa ni mechi tatu. Wewe niambie duniani mchezaji gani ambaye ameenda timu imefanya pre-season imemaliza msimu, wamefanya kila siku maandalizi, mchezaji akaanza mkubwa akaenda kuanza kwenye kikosi. Niambie mchezaji gani?
Ni ngumu kumpata.
Hayupo kocha mwenye maarifa, hayupo duniani. Mchezaji ambaye ametoka ligi nyingine, hajaenda pre-season, akaenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza, hayupo huyo kocha. Labda kama hajasoma huyo kocha. Ndio watu wanapa dakika 5, dakika 10, dakika ngapi, kwa sababu kusoma mazingira, kusoma tabia za wachezaji, kusoma mikimbio ya wachezaji, kusoma falsafa ya timu. Unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa mechi tatu wanasema Stephane Aziz Ki mchezaji mdogo. Yaani Mamelodi wanamhitaji, wakubwa kwa wanamhitaji, wanasema mchezaji mdogo. Mchezaji amekuwa MVP, amefunga mabao, amefunga hat-trick tatu ndani ya msimu huu. Kwa sababu mchezaji mdogo katika nchi hii, katika niambie, katika Afrika Mashariki na Kati. Sio Afrika Mashariki na Kati, ukimwacha Lucas Ribeiro wa Mamelodi, namba 10 gani bora zaidi ya Stephane Aziz Ki?
Stefan.
Sema hapa Afrika kwa ujumla, Afrika Mashariki na Kati yote mpaka ujangwa wa Sahara. Tuambie katika nchi zote za kusini za ujangwa wa Sahara na Afrika Mashariki na Kati, tuambie ni mchezaji gani ukimwacha Lucas Ribeiro namba 10 mwenye uwezo kumzidi Stephane Aziz Ki nani?
Hayupo kwa kiwango cha Aziz Ki. Lakini
Wydad yenyewe mbovu ile.
Wydad mbovu.
Mbovu ile.
Imefika, lakini kombe la dunia mwalimu tunazungumzia hapo.
Kombe la dunia imefika mchakato wa miaka 5 nyuma za zile point. Umeelewa?
Yaani amefika kombe la dunia kwa sababu ya mchakato wa miaka 5 nyuma. Ukichukua hii miaka 4 hii mitatu hii ni kilaza kama vilaza vingine.
Lakini kwenye hilo pia Stephane Aziz Ki pia kwenye huu msimu hata akiwepo Young Africans imeonekana kiwango chake hakipo vile ambavyo watu wengi wanakifahamu. Ubora wake ameonekana kama ana struggle kwa kiasi kikubwa. Nadhani hiyo pia ndio sababu amempelekea kule. Kocha inasemekana wa Wydad hajaridhishwa na zile dakika ambazo amempa Stephane Aziz Ki, hajamshawishi kuona kwamba anastahili kuendelea kusalia pale.
Saloma, nataka uelewe. Mwaka huu sisi, mwaka jana Stephane Aziz Ki alikuwa anacheza kama force number 9. Kama Number 9.
Force number 9.
Namba 9 ile ambayo ya Pep Guardiola ile ambayo anakuibia, yani sio striker, unamchukua kiungo unamweka kama kivuli kama striker. Ndio akatengeneza zile namba za mchango wa goli 29. Unaelewa? Mwaka huu tukasajili mastriker. Tukamweka Dube. Kazi yako wewe ucheze tena force number 9. Unacheza kama ni number 10 kumsaidia Dube afunge magoli, Mzize afunge magoli, Kennedy Musonda afunge Kwa maana yake matumizi ya mwaka huu na mwaka jana ni mawili tofauti.
magoli.
Hiyo kocha anafahamu na watu wa mpira anajua. Sasa wewe ukisema ameshuka, sio kweli, hajashuka. Ni matumizi yake tofauti ya msimu wa mwaka jana na msimu huu. Kwa msimu na msimu wa mwaka huu kwa namba yake na kiungo alichocheza amefanya mambo makubwa kuliko kiungo yoyote. Kwa sababu amesaidia wachezaji timu kupata matokeo na mafanikio, amechukua vikombe vingi kuliko msimu uliopita. Na masteka wamefunga magoli mengi. Clement Mzize ana goli 13, unamwona Prince Dube ana goli 13, ukija katika Sadibia na magoli karibia 4, usio magoli mangapi? Mashindano yote amerahisishia washambuliaji kufunga nini magoli? Ndio ilikuwa ni kazi ya Stephane Aziz Ki mwaka huu. Kwa hiyo usichanganye.
Hivyo hajashuka.
Daraja lake ni lile lile. Ni lile lile. Ila matumizi sasa sisi wataalamu wa mpira tunajua matumizi ya msimu huu tofauti na msimu uliopita. Yes.
Maswali mengi yanakuja kwamba imekuwa rahisi sana kumruhusu Stephane Aziz Ki aende Wydad kuliko msimu uliopita. Watu wanadai kwamba kulingana na kiwango ambacho amekionyesha imekuwa rahisi Young Africans kumpa go ahead kwenda Wydad.
Hapana. Mchezaji anakuwa na ndoto zake na mchezaji ana malengo yake. Ndoto ya Stephane Aziz Ki kwa anataka acheze FIFA Club World Umeelewa?
Cup.
Mwaka jana tukumruhusu kwa sababu Wydad Casablanca kupata nafasi. Na tukamwongezea mkataba miaka hii Lakini bado mkataba mwaka huu.
miwili.
Mchezaji ana ndoto hizo. Kuna historia yake ya maisha. Kuwa nicheza FIFA Club World Cup, kombe la vilabu duniani. Tukamruhusu. Umeelewa? Ili kutimiza ndoto zake na malengo yake. Lakini vile vile Yanga walikuwepo na mashindano mengi alikuwa ashamaliza. Ilikuwepo ni finali ya CRDB Federation na ilikuwa tunamalizia ligi kuu Tanzania bara. Lakini huyo Stephane Aziz Ki amepa Yanga Toyota Cup, amepa Yanga kombe la Muungano, amepa Yanga ngao ya jamii. Zilibaki mechi chache. Usimbanie mchezaji kwa mechi chache kwa sababu wachezaji ambao wapo watakupa kama kile cha nani? Stephane Aziz Ki. Ndio maana tukamruhusu aende. Sio na yeye sio kutumruhusu kwa sababu eti kwa kirahisi, hapana, kwa ndoto zake kwenda kutimiza na malengo yake, kwa sababu naye ana malengo yake. Ni mpira nao mchezo wa muda mfupi, kuna malengo na yeye alitegemea mashindano yale angepata nafasi kubwa, maana yake vilabu vingi viko pale, kuna Man City, Real Madrid, Bayern Munich, ingekuwa ni daraja kama unavyoona Lucas Ribeiro wanavyozungumza kwenda kuna hivyo vilabu vikubwa, kwa na yeye aliona kama ni daraja ya kwenda kuna hivyo kubwa. Yes, kwa sisi tukopo katika njia sahihi kusimamia ndoto zake na maono yake, na katika hilo maana yake hata yeye mwenyewe anatushukuru sisi. Sasa hiyo kusema bado sasa ni mchezaji Wydad Casablanca, lakini akitaka kurudi nyumbani, daraja la Stephane Aziz Ki, uwezo wa Stephane Aziz Ki, inapaswa timu yake arudi kwenye timu ya makombe ili atimize ndoto yake ambayo amezungumza miaka miwili nyuma, niko hapa kwa ajili ya Yanga, kwa ajili ya kutimiza project yake ya Yanga kuwa bingwa kabingwa barani Afrika. Ile ndoto ambayo ipo kichwani bado anayo, na hiyo ya kusimamia ni yeye mwenyewe. Kocha mpya akiona kuwa huyu afanana na falsafa zangu, sehemu pekee pa kurudi ni nyumba yake ya ulisi, nyumbani kwake ambapo pamemtengenezea heshima Yanga Sports Club. Na akirudi udaraja Stephane Aziz Ki, anazungumza tu mdomoni tu, lakini nakwambia kabisa mdomoni, moyoni kipasua kila shabiki wa Simba atamani Stephane Aziz Ki arudi, atamani. Huo ni ukweli wa Mungu. Hata na umeona
Naona hilo jambo. Mwalimu, tuzungumze kwenye hila hapa. Mmemwondoa kocha Miloud Hamdi, sasa hivi tayari amepata timu nyingine. Hebu tuzungumzie kwenye hili. Ni kocha ambaye ameingia katikati ya msimu, amewapa makombe yote muhimu ambayo mlikuwa mnayahitaji. Imekuwa ni rahisi kiasi gani kumwachia? Unadhani alikuwa hatoshi kuwapeleka nchi ya ahadi katika msimu unaokuja?
Kwanza natakiwa uelewe kitu kimoja, Yanga ni icon ya mpira wa Afrika. Yanga ni chuo kikuu ambapo ukiwa chuo kikuu na graduate unaenda kufanya kazi. Hapa Yanga alikuwa kuna mtu anaitwa Nabi.
Nasreddine Nabi.
Uongo kweli?
Kweli.
Kafanya mambo makubwa akatoka hapa tukasema bana na ndoto zangu na maono yangu ndio nikakamilishe. Tukamwenda FC Rabat. Au nimekosea?
Uko sawa.
Aenda FC Rabat akamfukuza. Akaenda Kaizer Chiefs. Unanielewa? Katoka hapo kaja Gamondi. Gamondi amekuja ndani ya Yanga tukamtengenezea heshima hiyo ampatikana. Kachukua back to back, kachukua mara tatu vikombe, kaja kuchukua Ngao Jamii, kaja kuchukua Toyota Cup. Si ndio? Kulingana na project yetu kasema huyu kocha hawezi kutufikisha katika nchi ya ahadi.
Hatoshi, hatoshi.
Si ndio? Tunaita kocha mwingine. Akatoka hapa akaenda Etihad ya Libya. Uongo kweli?
Kweli.
Hawajamfukuza.
Wamemfukuza.
Ramovic ametoka hapa kwenye klabu ya Yanga baada kuonekana pira lake Ramovic style wakamuona wa Algeria, si ndio? Kule timu ilishika mwaka jana ilishika nafasi ya pili, kaenda kule timu ilishika nafasi ya tatu. Yanga ni kama chuo za kuzalisha makocha kuondoka. Leo hii unamuona anatoka Miloud Hamdi, anatoka kuna klabu ya Yanga, anaenda Al Masry. Kwa Yanga ni chuo inakuvisha wewe toka uende sehemu nyingine. Ule uwezo ambao umeonyesha Yanga kaaminishe dunia kuwa so Yanga ndio ilikuwa ni bora na wachezaji bora, mimi ndio nilikuwa ni bora, imekupa daraja kuonyesha sehemu nyingine. Mimi nakwambia makocha wote wameondoka kwa ajili ya ubora wa wachezaji wa Yanga. Yaani viongozi wa Yanga, na mimi nawaambia wana Yanga kokote mlipo, huyu mtu anaitwa GSM, huyu mtu anaitwa engineer, huyu mtu anaitwa Arafat. Hii kamati ya utendaji kwa squad ambayo imetengenezwa klabu ya Yanga, akija kocha yeyote katika kuna klabu ya Yanga atapata daraja kubwa na mafanikio makubwa, kwa sababu ni daraja ya wachezaji.
Ubora wa wachezaji.
Unanielewa sijui? Yule Nabi ameenda Kaizer Chiefs. Tukamwambia wewe lazima tukupime. Kwa hii wewe ulikuwa ni Nabi ni bora au Yanga ni bora?
Ni bora, yes.
Tukampima katika Toyota Cup. Nabi yule alikuwa anatetemeka hivi anatoka machozi, anapigwa bao 4. Kule Afrika Kusini wote wanamzomea Nabi. Kwa ni ubora wa klabu, wachezaji. Unaelewa sijui? Kwa sisi naamini tuna wachezaji bora. Akija kocha yeyote kwa wachezaji wetu ambao wanao, utafanya vizuri, ushinde mwenyewe, kwa sababu rasilimali za wachezaji sisi ndo tunao. Yaani sisi Afrika tumesema tunachukua wachezaji bora wote wa Kiafrika tunaleta katika klabu ya Yanga. Yaani sawa sawa duniani kipindi kile Real Madrid ya zamani. Yaani Casillas unamkuta Gonzalez, unamkuta nani Roberto Carlos, unamkuta kina Figo, unanielewa sijui? Unamkuta kina Zidane, kina Ronaldo. Hiyo Real Madrid ya moto ndo Yanga Sports Club. Tanzania bara hapo wachezaji wa ndani, wachezaji daraja ya kwanza tumechukua tumeweka kwenye klabu ya Yanga. Wewe kocha, kazi yako ni kidogo tu kuongezea falsafa zako ili upate mafanikio na heshima yako. Unanielewa sijui? Kwa kuondoka kwake sisi tunaamini wachezaji bora ambao tunao, akija kocha yeyote kwenye klabu ile unapata mafanikio. Sitaumia vitu viwili. Akiondoka engineer, akiondoka na GSM. Kwa sababu huyo ndo anasajili wachezaji. Si unanielewa? Sio kocha.
Nakuelewa.
Sio kocha, sio kocha ameondoka, amekwambia ameondoka Nabi, ameondoka Ramovic, ametoka Gamondi.
Kocha. Gamondi.
Sisi sio kocha. Sisi akiondoka hao viongozi ambao wana jicho la kuona wachezaji, viongozi ambao wachezaji hawalii mishahara, hawalii yes, hawalii kausha damu.
Bonus.
Kwa sababu wachezaji wa timu nyingine mpaka leo hii wanacheza finka tu kausha damu, wanacheza ndio.
Hatari.
Sisi wachezaji wetu kabla ya mechi unaambiwa tu milioni 500. Baada ya mechi ukiisha tunaangalia katika muamala wako. Umeingiza fedha zako. Umesikia wachezaji wa Yanga wanalia bonus?
Sijasikia.
Mishahara, kambi kula.
Sijasikia. Sijasikia.
Wachezaji wanakula wanachokitaji. Wakitaka ngamia, wakitaka nini wanakula. Wakitaka kwenda wapi wanaenda. Ndio ubora wa Ghalib GSM, maandishi matatu. Yaani yeye fedha achungulii, fedha anazimwaga mshindi wenyewe.
Hapo anakuambia Yanga bingwa.
Yanga bingwa Zanzibar pale. Aliwaambia CRDB hili bingwa. Hili kombe, si ndio? Mnabaya shilingi ngapi? Milioni 250. Mimi nitawapa milioni 500, nataka mechi mshinde. GSM anaweka hivi kaika hivi 4.
Ndio ile unaona pale Singida Black Star wanateseka. So wanateseka tu kwa ajili tu ya ubora, wanateseka kwa sababu watu huko wameambia kuna milioni 500 ukiwa bingwa.
Inabidi wazipambanie.
Sasa kule tajiri anasusa, atoe hata bonus. Tajiri anasusa hata kwenda uwanjani. Hiyo haiwezi kuwa timu kabisa kabisa Salome. Hiyo haiwezi kuwa timu ya mpira. Yaani mpaka mtu mlambe miguu, mlambe nyayo ndo atoe fedha. Sisi sio, sisi bosi anatoa fedha. No, bosi anatoa mahela yake. Fanyeni kazi. Yeye anataka ubingwa tu. Ashataka ubingwa basi, ndio kama vile vikombe vitena kiona ndo flyer.
Furaha yake.
Maandishi matatu hana shida.
Anataja Rulani Mokwena aliyekuwa kocha wa zamani wa Mamelodi. Unamfahamu vizuri. Atakuwa ni chaguo sahihi kwa Young Africans kama ni kweli hizi taarifa ambazo zinasambaa?
Kwanza ni kocha mkubwa, tumpe heshima yake. Kaitengeneza Mamelodi katika heshima kubwa sana na kuogopeka barani Afrika. Ndio kaenda Wydad Casablanca kashindwa kafeli. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa wachezaji wa Yanga kama kweli akija anaweza akatengeneza jina lake likawa kubwa kuliko Pitso Mosimane ambaye kwa ni kocha wa National pamoja na Mamelodi.
Kwa quality ya wachezaji.
No doubt mchezaji wa Yanga daraja yao kubwa zaidi. Na yeye anatamani kuja.
Anatamani.
Ndio, kwa sababu wachezaji ambao kwa Wydad sio kina Stefan Asikia kwa anamtaka, alikuwa anamtaka Clement Mzize. Kwa yeye anajua ubora wa klabu, yeye anaomba, anatamani kuja kwenye klabu hii ili kutimiza malengo yake ya kuwa bingwa wa CAF Champions League na kudominate na kuwa kocha mkubwa barani Afrika.
Yeah.
Hawezi kwenda sehemu nyingine yoyote. Hii atengeneze heshima ya CV yake na kuwa kocha mkubwa. Ni lazima aje kufundisha klabu ya Yanga. Sehemu nyingine atazurura, atamfukuza kwa sababu vilabu vingine hawana wachezaji daraja kama klabu ya Yanga. Ndio changamoto ambayo anakutana nayo anapoenda kwa sehemu nyingine. Nimesikia Zamalek wanamhitaji, lakini watamfukuza. Amini na save hii video. Zamalek watamfukuza kwa sababu Zamalek hawana wachezaji daraja kama klabu ya Yanga.
Quality player.
Yeah, hawana. Kwa kama anahitaji kuja kutimiza ndoto yake na historia ya kutengeneza vizuri kama kina Nabi, kina Gamondi, inapaswa yeye, nasikia naomba, na kama kweli uongozi kumkubalia kuwa anaweza kutimiza ndoto zake kuwa kubwa zaidi na kuwa kocha mkubwa zaidi kupitia klabu hii. Lakini sasa mpaka viongozi wakubali.
Wakubali
Yes, kwa sababu ni maombi. Maombi kuna vitu viwili, kuna kubaliwa kwa vyote na yeye atakiwa apokee.
ama kukataliwa.
Kwa eza atakubaliwa, eza
Akataliwe. Umezungumzia kuhusiana na quality ya wachezaji wa Young Africans. Sasa hivi mnachokihitaji ni kutake over kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu ndani ni kama mmeshikilia kila kitu, mnaiendesha nyewe wenyewe ligi mnavyotaka kwa ubora wenu. Mnadhani nini hasa kocha ambaye atakuja afanye ili muende mbele zaidi, ama kuna wachezaji pia mnahitaji waongezwe kwenye kikosi chenu cha Young Africans ambao wataenda kuleta quality kubwa zaidi ya mlionao sasa hivi?
wachezaji ni kweli lazima kila msimu hakuna klabu ambayo isajili duniani. Ni lazima usajili, lakini unasajili kulingana na mapengo kuongezea watu.
Kuboresha.
Unanielewa sijui? Ameondoka Stefano Aziz Ki, ameondoka Kennedy Musonda. Kwa lazima upate replacement either kiwango kama cha Stefano Aziz Ki au amemzidi. Unatakiwa utafute ubora zaidi ya Kennedy Musonda. Unaelewa sijui? Ndio Yanga ambapo sasa hivi wanahangaika Afrika kutafuta wachezaji daraja hilo. Ndio maana Yanga Sports Club wanaambia wanachama wao waweke tofali, walipie kadi ada zao, hii tupate fedha nyingi zaidi, tutafute wachezaji wenye daraja hilo. Na Yanga hajakosea. Kuna usajili. Yaani Yanga, yani anatoka mtu analeta, anatoka Feitoto kuna klabu ya Yanga. Anakuja Stefano Aziz Ki, daraja lake hilo.
Stefan Aziz Ki.
Umeona sio? Anatoka Lomalisa, anakuja nani? Anakuja Chadrack Boka. Umeona daraja lake hilo? Si ndio? Anakuja, anatoka Konkon. Umeelewa?
Afidh.
Anakuja nani huyu? Joseph Gwede. Si ndio? Anatoka Gwede, anakuja nani? Prince Dube. Umeona daraja linaongezeka? Kwa Yanga kila mtu ambaye anatoka daraja lake anayekuja daraja lake ni kubwa. Si unanielewa?
Nimekuelewa.
Kwa sisi sasa hivi hapa kuna ma MVP ambao tunaangalia. Pamoja na kuwa na MVP, daraja lako likoje?
Likoje?
Unawezekana ukawa MVP kama ligi ya Zambia au Malawi kama kina Duncan Nyoni, ukasema tena chukua MVP wa kina Duncan Nyoni eti hapana. Tunaangalia MVP daraja lako likoje?
Unamchukua MVP kama Stephane Aziz Ki anatoka ASEC, ligi ya Ivory Coast. Unamchukua MVP kama Pacome, daraja lake si unaliona hilo? Kwa nini mwaka jana hatukuchukua MVP wa nani wa Ivory Coast? Kwa sababu tumemuona huyu daraja yake ni dogo, hawezi kufikia hata robo ya uwezo wa Stephane Aziz Ki. Tukamwacha. Leo hii tunamwona kuna MVP wa Ivory Coast, tunampima daraja lake. Wewe ni striker, wewe ni winga, daraja lako sio? Je, na Kedi Msonda tukiwaweka ni nani ni bora? Wewe ni striker, daraja lako tukiweka na Prince Dube, daraja lako ni ipi? Ndio tunatoka katika mchakato huo.
Kuna mwamba anatajwa Celestine Ecua kwamba deal done tayari mmemalizana naye, na huyu inaonekana pande zote mlikuwa mnamgombania Simba pamoja na Yanga.
Na nani? Sikiliza. Timu inadaiwa mishahara, bonus, wachezaji sio wanadai miaka mitatu hawajalipa fedha zao za usajili.
Miaka mitatu
Tugombanie, sikiliza brother, sikiliza dada mdogo wangu. Salome ananikosea. Sisi hatuwezi kugombana na timu yoyote. Nchi zote za Jangwa Sahara ndani. Yanga akihitaji mchezaji anachukua, anapola.
sio kugombania.
Tunagombana national peke yetu, wakubwa wenzetu national tunaweza kugombana nao, Mamelodi tunaweza kugombana nao. Hivi timu vidogo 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 sisi kuna ubora wao. TP Mazembe kwa mtaka Kennedy Msonda. Naelewa Salome? Sisi tukawanyang'anya Kennedy Msonda, tukadhambi anakuja katika klabu ya Yanga. Sisi Stephane Aziz Ki alikuwa anamtaji vilabu kibao. Tunamtoa Petro, tunamleta sisi. Sisi tukihitaji mchezaji, hakuna klabu yoyote inaweza kuweka bato na Yanga kwa ajili ya mchezaji. Hakuna. Inawezekana mchezaji ni wako, tukawa tunamhitaji na tukakunyang'anya. Msimu uliopita hatujamchukua Chama.
Mmemchukua.
Msimu uliopita hatujamchukua Dube.
Mmemchukua Dube.
Sisi tukiamua, so wow, sisi tukiamua hatujachukua Jonas Mkude kwa anamhitaji Simba tukamnyang'anya, hatujamnyang'anya.
Mmemchukua.
Sisi tukiamua hakuna klabu yoyote kuweka bato na sisi Salome. Sisi daraja letu ni kubwa, ni next level.
Hatari mwalimu.
Shukrani.